TV Online. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Kubwa ni kukujuza kuhusiana na namna ya kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Virusi vya corona pia haviwezi kutulia hewani, hutua chini na kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo corona haiwezi kuambukizwa kwa njia ya hewa. Virusi vya corona vina uwezo wa kuishi kwa muda wa dakika 10 kwenye mikono. Kwa hiyo kutembea na tishu maalum zenye dawa husaidia kupambana na virusi hivi. Jifute mikono yako mara kwa mara kwa kutumia tishu hizo. Endapo virusi vya korona vikiwekwa kwenye eneo lenye nyuzi joto 26 hadi 27, vitakufa kwa sababu haviwezi kuhimili hali joto. Kunywa maji mengi ya uvuguvugu na kukaa kwenye jua huvifanya virusi hivi vishindwe kuhimili joto na hivyo kufa. Achana na ulaji wa ice cream na vyakula vya baridi. Virusi vya korona vikitua kwenye nguo vina uwezo wa kukaa hai kwa muda wa saa 9. Kwa hiyo kufua nguo au kukaa kwenye jua kutafanikisha kazi ya kuviua virusi hivi. Sukutua kwa maji ya moto na yenye chumvi kwa ajili ya kuua vijidudu vinavyosababisha tonsils. Hii pia husaidia kuzuia vijidudu hivyo pamoja na virusi vya korona kuingia kwenye mapafu. Virusi vya korona ambavyo pia vinafahamika kama COVID-19 vina ukubwa wa micro 400 hadi 500. Kwa hiyo maski, kitambaa cha kuziba pua na mdomo za aina yoyote huweza kuzuia maambukizi ya virusi hivi. Virusi vya korona vikitua juu ya vitu vya chuma hukaa kwa saa 12 vikiwa hai. Kwa hiyo kuosha mikono na sabuni na maji ya kutosha husaidia kuviondoa endapo utavigusa kwa bahati mbaya. Dalili za korona ni kichwa kuuma na maumivu ya kooni pamoja na homa, kikohozi na kupumua kwa shida. Lakini pia epuka kujishika macho, pua na midomo, kwani virusi vya korona vikiwa mikononi ni rahisi kujiambukiza mwenyewe na kuvisambaza kwenye uso wako. Lakini pia epuka kushikana mikono na watu, kwani ni kama mtu ameambukizwa anaweza kukuhamishia virusi hivyo kwa kushikana naye mikono. Kaa mbali na watu wanaokohoa au kupiga chafya bila kujiziba midomo na pua. Unaponawa mikono kwa sabuni, iache sabuni ikae kwa sekunde 20 hadi 30 hivi. Ukitimiza kwa ukamilifu maelezo haya, utajiweka salama dhidi ya virusi vya korona. Mpaka kufikia hapo, mimi niseme sina la zaidi katika Global Update. Nimekujuza kuhusiana na ugonjwa wa korona pamoja na namna ambavyo unaweza kujiepusha na maambukizi ya virusi vinavyoweza kusababisha ugonjwa wa korona kwako. Naitwa Lucas Masungu, endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi.